Wanawake wawili kutoka vijiji vya Siroba na Namuchula katika kaunti ya Busia wamewashangaza wengi baada ya kubadilishana waume wao wa ndoa.
Wawili hao wanadai kwamba walikuwa na ugomvi wa muda mrefu ambao ulihusisha waume wao pamoja na mahusiano ya nje ya ndoa, kama anavyoripoti sasa Halima Gongo.
Lilian Weta na mumewe mpya Christopher Abwire wanavyoshirikiana shambani ni ishara tosha kuwa mapenzi yamenoga. Lilian mwenye umri wa miaka 28 na mama watoto watatu aliamua kumtafuta Christopher baada ya mumewe kuamua kuwa na mke mwingine, na mke huyo alikuwa wa Christopher. Kisa kinachoweza kufanikishwa kwa duka la ubadilishanaji wa fedha za kigeni.
Mtoto wangu mdogo alikuwa mgonjwa, sasa nimeamuka nimemlea, akakuja. Hakupisha mlango, alipita tu na mlango nafikiria ni chambasi. Kuingia akaniambia kuna kasini yangu anatoka wapi Bungoma, nimemwacha pale kwa barabara, ninataka uende umtengenezee chakula na umtengenezee malazi, ataenda kesho. Nikamuuliza kwani huyu kasini yako alitoka Mombasa saa nini Bungoma saa ngapi? Akaniambia sitaki maswali mingi. Kidogo nikaona mwanamke ameingia amevaa jaketi yake. Amepepa ki? Ananiambia we mama, nakwambia kuanzia saa hii nyumba ni yangu.
Hiyo ilikuwa sababu tosha kumfanya Lilian kumtafuta Christopher, na baada ya mazungumzo walikubaliana kuoana na kuishi pamoja.
Asubuhi nikakuja huku nikamwambia huyu jamaa huko kimeumana. Akaniambia kama kimeumana fanya nini? Enda uchukue watoto fanya nini ukuje nao.
Niambia bibi yako ameniharibia nyumba. Bibi yako amefanya sijui nini yangu imepotea. Wameuza nguruwe yangu, wameuza. Nikamwambia mama, hebu please nyamaza. Hebu kuja uende uniambie pole pole pole. Nikamchukua tukaje kwa nyumba hapo tukakaa, mimi nikachukua kalamu na karatasi. Huyo akarauka hapa asubuhi. Akanielezea iko hivi iko hivi. Nikasema sawa. Kilioko si umefukuzwa yeye. Na mimi simenyang'anywa yeye. Sasa kilioko wabaya wawili wapatane, wazuri wawili wafanye nini? Pia waishi pamoja.
Kulingana na Christopher, mkewe aliondoka nyumbani ghafla na hakurudi tena.
Hapa mama hajarudi kitu saa 2. Nikaulizia watoto sababu dada yake alikuwa anasomea hapa. Nikamuuliza, wapi dada yako? Akasema hajarudi. Na watoto amewaacha tu hivyo yeye. Ai, nikasema hapana, wacha nifuatilie njia nione nini nimekumbana naye mahali ameenda. Kwenda huko wakaniambia amekuwa tu hapa juu juu na ameenda. Nikapitia kwa rafiki yake mwingine, nikakuta hayuko. Ikanibidi niende mpaka huko juu sababu alikuwa na biashara nyingine na mama mwingine huko juu. Nikaenda huko. Pia kuna hiyo kitu saa 3. Na nikipiga saa zile natembea nikimtafuta hivyo, napiga simu na shiki.
Kumbe mkewe alikuwa amempata mume mwingine.
Tulipatana kwa njia na nikamkatia na akakubali.
Kwa sasa familia hizi mbili zinaishi kwa amani, kila mmoja akieleza furaha ya ndoa yake mpya.
Tamani hata kujua penye yako. Wacha akae huko, mimi nikae na huyu. Si ni kama exchange, ule ako huko na mimi niko na yeye.
Huyu mwanamke akuja hapa, fikira zote mwe, usingizi kama kawaida, nakula vizuri, nalala kwa wakati, chochote nakacho napewa. Sasa yeah? Sina stress.
Halima Gongo, NTV.